It's the playlist.
Utaanza pia kusikia ngoma tano unazokubali Pipi kwenye show la Kibabe The Playlist.
Hey, hey, right. Oh yeah. Got my boy real homie, man. You know what I'm saying?
Yeah, what's up?
Ray. Yeah.
Let's do this.
Looking for the daddy in Japanese and Indian. Got Malaysian, got the Yaki, that weber Brazilian. The bit. I'm hungry, young, nigga bit 10, that your mom, funk's Barry young. Like him, your doctor, they're killing me. Prosper folk, I know the hopper folk, but tell him winning is my protocol, 'cause ice cold before I ever throw the ball. Yeah, Tota wani saw me, niko na Lil Ommy, yeah.
Hey,
Yes, on me, nigga, uniwezi lona kupigia oni kama Malo, Raymond so shadow, pesa zinatoka tu man kwa kubaro.
hey, uh-huh.
Ninavyo rap kwenye maki napata mizuka, nikianza ku freestyle sasa mpaka kutakucha. Yeah. Nimeshajitambulisha, natoka Wasafi, kwani unabisha? Mliopo njiani pisha, King of Freestyle na wagawanya na wazidisha. Kisha niteme lines kali asali mpaka mitani wanikubali jabali. Freestyle zangu nyingi ni hatari, ninavyowapa nyingi kama nyumba na dalali. Zinanitoka ninaropoka, nimesimama sasa na wala sijadondoka. Wanaropoka wananogopa kila ninavyochana slow slow bila kufoka.
Hey, hey, hey.
Mbele ya mic, huh? Times of fan, tell them nigga me.
Eyo Pipi ni aje?
Safi ese.
Kama kawa.
Mwana kadondoka Afrika Kusini kama masia.
Mwana kadondoka, mimi nakwambia maex zake watamtafuta.
Lakini safari si peke yake basi jamani.
Ah, we. Alright, tulikuwa tunapiga story kuhusiana na wewe kuwepo kwenye mziki, ndoa na nini.
Yeah.
Ndoa imekufanya uwe mtu gani?
Na hilo swali. Ndio imenifanya niwe mwandishi mzuri sana wa muziki wangu.
Wa mziki eh?
Yeah.
Zile scenarios nini zimekukuza?
Hapana, no, sio kunikuza in such, lakini zimenipa utulivu kwa sababu unapopendwa unatulia, kwa hiyo zikanipa utulivu. Sio kwamba kuna mabonde na milima ndio yanifanya niandike nyimbo kali, hapana.
Oh yeah.
Yeah.
So utulivu.
Yeah, I'm relaxed.
Mara nyingi tunaona kwamba wasichana wenye umri mdogo kama hivyo wanaona kuingia kwenye ndoa mapema ni shy hivi nini. Wewe kwako ilikuwaje?
Sasa hiyo ndo swala ambalo nimelizungumzia katika Afai. Yaani dunia unajua imeharibika.
Yeah.
Watu, mtu anakwambia ukiolewa na miaka 20 na kitu, yani ni kama umeingia club afu umetoka saa 2 usiku. Party linaanza au unaondoka. Lakini guys, come on, kuna maisha baada ya hapa, kuna maradhi, kuna heshima, unajua unaacha vizazi nyuma. Kama mimi ni msanii, ni kioo cha jamii.
Yeah.
The day I die, watu wanakaa wana discuss maisha yako nyuma ulikuwaje. Kwa hiyo watu wengi sana inabidi wazingatie hilo swala, wasiangalie tu hapa, maana sisi hapa tunapita tu.
Oh yeah. Oh yeah, definitely.
Yeah.
All right, right about now naenda kubonyeza mdundo gani tena mwingine?
Brandy, Another Day in Paradise, walirudia hiyo ngoma kutoka kwa Phil Collins.
Oh yeah.
Na napenda sana hiyo ngoma kwa sababu basically inaongelea maisha yetu sasa hivi tunavyoishi. Unajua, unamuomba mtu msaada, mtu anakupa tu mgongo like whatever.
Oh yeah.
Alafu siku umetoboa, huyo huyo anakwambia mbona nichunia? Si unajua hizo, yeah.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo inanitiaga simanzi, lakini napenda hii version ya Brandy kwa sababu imechangamka, haijapoa kama ile ya Phil Collins.
Oh yeah. All right, enjoy this one.
Yeah.
Stargate.
Brandy yuko na kaka yake. Yes, Ray J. Another Day in Paradise. Yeah. Pipi, niliwahi kuona wasanii wengi kama DJ Khaled, Ricky Ross, of course hapa nyumbani Baghdad.
Naam. Yeah.
Unene ni kitu ambacho yeah, unene ni kitu ambacho kilikuwa kama kinawakata hivyo, wakawa wana invest muda mwingi zaidi katika mazoezi na ku lose weight.
Yeah.
Wewe umenenepa sana mwanangu. Plan. Oh yeah.
Sisi kwetu yani tuna nyama nyama, tupo hivyo.
Iko damu nyama nyama.
Kwa hiyo mimi hata kama utaniweka sehemu afu nisile vizuri, I will still be fat. Siwezi kukonda ile nikaa mwembamba unless nitumie njia ambayo itakuwa ni artificial, ambayo nitakuwa namkufuru Mungu, I say. Najipenda hivi and I think I look just fine, na wala usanii hauhusiani na ubonge. Au wengine waliopunguza walikuwa too much, ile ilizidi kiafya ni hatari.
Oh yeah.
Lakini haimaanishi wasanii wote ni vimbaombao, no.
Oh yeah. All right.
Na tena wanene ndo wanatisha kwa mavoko. Chunguza.
Ah, mavoko lakini sio rich. Wamekuja wasanii wengi wa kike wanafanya poa.
Sorry. Yeah.
Amekuja Ruby, amekuja Nandy and where you've been kwenye game before wao na wao wamekuja right now wanafanya poa. Kwako kuja wao kwenye game Ilikuwa ni kitu poa, umewapokea poa, au ilikuwa ni challenge kuona kama wanakuja kuchukua nafasi yako and stuff?
Challenge inakuja kama mtu ajiamini na kipaji chake alichonacho.
Oh yeah.
Mimi najitambua kwamba nina kipaji tena sana, na wala hamna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yangu.
Hawakupi challenge nini?
Mimi nina taste yangu kuanzia muonekano wangu mpaka sauti yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo hao uliowataja ni wadogo zangu, na appreciate kwamba wanafanya muziki, sio kama nawachukia, maana watu hawachelewi kubadilisha maneno. I appreciate wanachokifanya, lakini it's not like kwamba wameweka ukuta katika muziki wangu, no. I still have my music nafanya na mashabiki wangu na watu wanapenda taste zangu.
Oh yeah.
I'm sure kuna watu ambao pia wanapenda taste zao pia.
Yeah, definitely.
Yeah.
Ulishawahi kuandikiwa before?
Yeah, nimeshawahi. Nimeandikiwa ngoma yangu first time. Unapokuwa mbali, yani nime co-write na mtu, nimeshirikiana na watu kuandika hizo nyimbo, zilikuwa ni za kwao, wakanipa mimi nifanye version zangu, nikaongezea pia maneno yangu, na huwa nawapa credit whatsoever.
Unatoa credit eh? Eh, maanake swala credit unajua linakuwa lina utata.
Yeah, kwa sababu sio kitu kibaya.
Mtu kaandika ngoma alafu aombi credit.
Sio kitu kibaya kwa
Hivi kwa nini baadhi ya wasanii wanakuwa watoe zile credit? Ni aje ni aje?
unajua hata mimi ningekuwa ni mwanamuziki afu sijui kuandika ningejisikia sana aibu. Kwenda kuimba nyimbo ambayo sina feeling nayo ameandika mtu, ningejisikia aibu, ningeigiza tu, ningesema jamani mimi nimeandika mwenyewe. Kwa hiyo I understand their pain, lakini sio kwamba nawapongeza, inabidi wa credit hawa watu kwa sababu ndo waliotoa hizi idea ambazo zinafanya wao.
Mpaka hiyo ngoma inakuwa hit, inafanya vizuri.
Yeah, exactly. Kwa hiyo I know wanajisikia vibaya, lakini inabidi wawape credit zao, na sio jambo baya.
Kuna watu nyuma yani.
Always kitu ambacho kinafanyika na watu wengi ndio kinakuwa kizuri zaidi.
Okay, so you being kwenye ndoa na ndoa imekukuza katika ubongo na nini kuandika sasa hivi, ina maana hauko right na watu, unaandika mwenyewe mwanzo mwisho.
No, no, no. I do co-write with people. I do co-write with my husband.
Oh yeah? Mme wako unasaidiana naye kuandika mashairi? Damn, I like that.
Sana, yani ananipa idea za nyimbo.
Ni musician.
No.
Anakupa ideas.
Hapana, napenda tu mziki na unajua kwenye uandishi it's not about mtu anayejua kuimba, ni mtu tu ameishi wapi, ame experience nini, alikutana na vitu gani. Wananipa idea nyingi sana, lakini pia nashirikiana na wasanii wengine, nikienda studio tunaandika wote.
Anakupa experience.
Yeah.
I like that. Right about now unaenda kubonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye the playlist, then tuje kumalizia mastori kibao.
Sasa hivi tunarudi Bongo, Bushoke, wimbo wake unaitwa na Ninkugonza.
Bongo.
I say nilikuwa primary wakati wimbo unatoka, na ni wimbo ambao ulitangulia sana kutoka kwa mtazamo wangu, yani ni wimbo ambao ulitoka, yani ilibidi utoke sasa hivi kwa sababu kwa kipindi kile muziki ulikuwa hujakuwa, watu hawakujali kuhusu videos, lakini ile video ni creative.
Oh yeah. So ahead of time, mbele ya muda sana.
The guy ameimba rock music kipindi hicho watu hawajatanua ubongo wao ku accept muziki kama hiyo. Kwa hiyo kiukweli ule wimbo mkubwa na uheshimu, na ninamheshimu pia Bushoke kwa sababu namsikiliza kuanzia nipo shule.
Playlist yako noma.
Najua.
All right.
Times FM.
Mimi bado kukata tamaa, mimi bado kukata tamaa. Nimewatuma rafiki zako waje wakupe ukweli kuhusu mimi.
Unaweza ukamtaja kama msanii mkali wa R&B and I hope wote tunakubaliana na hilo. Bushoke. E bana Pipi, hizi sasa hivi nimeona una dread hizo kichwani.
Naam. I say
Hizo inspiration, hiyo inspiration ya hizo dread nini ilikujaje? Yani mpaka ukaona uwe na dreads kichwani na nini?
nadhani ni kwa sababu sipendi sana kutumia vitu artificial katika mwili wangu. Natumia baadhi pale inapobidi, maana hata sabuni tunaogea ni artificial.
Natural eh?
Lakini vitu ambavyo unajua Mungu amenipa mimi na naweza nikavi enhance watu wakaviona wakavipenda, napenda nibaki hivi hivi.
No, yeah.
Sababu nilijaribu upande wa pili, niliweka manywele ya bandia, lakini I felt like a mannequin.
Uko.
Maanake unajua wazungu hawavai hizi. Yaani hawanunui zile wakavae. Sasa kwa nini sisi tunanunua zao tunavaa? Kwa I chose my hair, alafu niko comfortable.
Oh, you're cool with it. Kuna mtu special ambaye anacheza na kichwa chako.
Yaani joto na baridi. No. My hair inaota tu yenyewe, si repair.
Oh. Yaani kuna mtu ambaye kwa mfano mimi na kinyozi wangu ndo huyo huyo.
Mimi I don't repair my hair. Yaani zipo hivi, yeah, yani nilivyotengeneza nilitengenezwa na shemeji yangu ambaye ni guitarist wangu pia.
Ah, ziko hivyo. Eh bana. Oh yeah.
Nikaziacha zikuwe hivyo hivyo na zina almost miaka 2 sasa hivi.
Eh bana.
Yeah, kwa hiyo naosha, I don't do anything na ni ndefu. Kipilipili amazing and I'm proud of it.
So kuna wakati wewe una okay.
Napenda. Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na issue kubwa, wasanii wengi wanaona ni mzuka kwenda kupiga vichupa nje. We mara nyingi unafanya vichupa ndani, na umeniambia kuna director wako, the reason why kuna wakati alikuwa nje, alipokuwa kakaa nje muda mrefu kule, ndio maana video zako zimekuwa zikichelewa.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Hii vibe ya kwenda kufanya vichupa nje kwako unaichukuliaje kama msanii ambaye you've been around kwa muda, na swala hili la video wasanii wanaona kwamba ni bora kwenda nje au ni bora kupiga ndani?
Naona safi tu kwa sababu unajua kila mtu anapofanya mziki anakuwa na focus yake ya biashara yake, ana target kina nani, is it local au international, yupo katika mziki muda gani, je, yuko tayari kwenda step hiyo. Kwa hiyo sioni lolote, naona ni sawa tu. Hata mimi ikifika muda wangu nitafanya, sababu mimi nilikaa kimya 3 years nikarudi mwaka jana.
Kwa upande wako? Yeah.
Kwa I think hata kuna local people ambao walinisahau, kuna watoto ambao walikuwa wadogo, afu ndani ya miaka 3 wakakua wakawa vijana, they didn't know me. Kwa hiyo focus yangu ipo local market. Maybe perhaps mpaka mwakani inshallah Mungu akipenda nitaenda huko.
Kui take over local kwanza, alafu ndo baadaye michongo mingine ije.
Yeah. Kwa sababu nilinyamaza sana na kiukweli najiheshimu kwa sababu kuna artist wanaitafuta hiyo opportunity ya kukaa kimya hata mwezi tu, afu wakirudi watu wa notice.
Oh yeah.
Lakini nilikaa miaka 3, nashukuru Mungu mashabiki wangu walinipokea. Kwa hiyo I think time hiyo itafika.
All right. So right about now mdundo gani tena mwingine unaushusha?
Na Wakirasta, ulijuaje?
Wa Kirasta.
Tarrus Riley nampenda sana. Anaimba very relaxed, yani kama hataki yani. Naweza sikiza muziki wake whole week. Kwa Sorry is a Sorry Word ndio nyimbo ambayo naichagua.
Your words have no meaning, 'cause you continue. Ooh, I'm sorry that you're sorry, but sorry's not good enough for me, baby. I'm sorry that you're sorry, but sorry can't dry my tears, lady. Each time we fight, you come with your same story. Now you're sorry, but I'm sorry, 'cause I can't accept your apology. You say it, you say it, but you don't mean it. You say it, you say it, but me not believe it. You say it, you say it, but you not mean it. You say it, you say it, but me not believe it. Where you want me for do? You're too repetitive. Me versus you, everything competitive. I know some want to live. Now when I'm my prerogative, you say you want me treat you right, girl. Look at what you give. Hear about my feelings, no. You know no time for me. Loving where you say you have, you not have a divine for me. One bag of things me and through the grapevine, you see. When me confront you, I one bag of lie, you see. You say it, you say it, but you not mean it. You say it, you say it, but me not believe it. You say it, you say it, but you not mean it. You say it, I be a talking. Hey, I'm sorry that you're sorry, but sorry's not good enough for me, baby. I'm sorry that you're sorry, but sorry can't dry my tears, lady. Each time we try, you come with your little.
Jamaa anaitwa Tarrus Riley. Yeah, ngoma yake inaitwa Sorry is a Sorry Word. Kaibonyeza Pipi kwenye show la Kibabe the playlist, you already know, eh? Kumekuwa na hizi story kwamba muziki bila management kwa sasa hivi ni kama ngumu sana kutoboa and stuff like that.
Kwanza ningependa kujua watu wakisemaga management wanamaanisha nini? Wanamaanisha management ya watu wanaowajua wao au just management? Kwa maana unajua management ni timu yako kama msanii.
Hujakutana na hizo kwamba watu wanaona muziki bila manager, bila management ni ngumu?
Mimi nafanya mziki bila kuwa na manager tofauti. Management ni ya kwangu mwenyewe and I have my people ambao wapo nyuma ya Pipi, lakini sina manager ambaye naweza nikasema Lil Ommy ni manager yangu, no. Yaani mimi ndo master wa boti yangu.
Oh yeah.
Then other people wanafuata.
Oh yeah.
Kwa mziki unaenda bila hata hivyo watu wanavyofikiria. Kila kitu ni ufuatiliaji.
So kwako wewe umuhimu wa manager kwa msanii haupo?
Upo. Si nimekwambia mimi nina management yangu, sema nadhani watu huwa wanamaanisha watu wapo nyuma, yani timu ipo.
Kuna watu nyuma ambao unafanya nao?
Of course hauwezi kuwa msanii afu huna hata mtu mmoja ambaye yupo nyuma yako, that's ridiculous.
Oh yeah.
Unaishije? Kwa hiyo kuwa na timu ni muhimu.
Oh yeah.
Yeah, ila nadhani watu wanamaanishaga tu meneja maarufu, yani kama Lil Ommy. Lil Ommy meneja yangu.
Mimi siwezi kumanage msanii.
Sasa ndo wanataka kama hivyo, lakini kumbe kila msanii ana timu yake nyuma, yani lazima iwepo.
Alright.
Yeah.
Ulishawahi kuandika wimbo ambao ni true story au ni kitu ambacho kishawahi kutokea?
Yes, nimewahi. I think nyimbo yangu ya 5 kuigusa hapo ni historia kweli kabisa ya maisha yangu.
Oh yeah.
Niliandika wimbo kama miezi kadhaa kabla ya kufunga ndoa. Kwa hiyo kila kitu nilichokiandika humo ni kila kitu ambacho nilikuwa nakiona kupitia jicho langu. Nilitumia miaka 3 kuandika huo wimbo. Kwa hiyo ni story ya kweli na ni wimbo ambao mtu akisikiliza kabla hata hajaambiwa ni wa Pipi, I guess atajua tu ni Pipi.
Alright. So Pipi, ngoma gani ambayo unaenda kuibonyeza right now kwenye show la Kibabe the playlist?
Naam. Hafai imeimbwa na mwanamuziki anaitwa Pipi akimshirikisha Nick wa Pili.
Oh yeah.
Yeah, that's my 5th song. I hope watu wataenjoy.
Nick ya kuonekana katika hii video though.
Ndio, I know, lakini he was supposed to be there, ila sasa ibidi niachie video kwa sababu this month naachia ngoma nyingine.
Oh yeah.
Kwa hiyo sikuweza kumsubiria.
All right.
Yeah.
Hafai ya Pipi. Enjoy guys, mimi nakutakia weekend njema. Pipi, thanks for coming through.
Asante pia, nimefurahi kuwa
Ali B, umetisha sana na mikono yako miwili mitatu. I hope hizi session kama ziendelee hivi eh. We'll think about it though.
Furaha kama wenzangu maisha wamepatia. Hii dunia imeharibika, watu wengi wameharibika kifikra, watu wanawaza hela, nyumba za gharama, hakuna tena furaha ya maisha, familia.
Hi, nimeenjoy sana kuwepo kwenye The Playlist na Lil Ommy na timu yake yote. I hope I'll be back here next time. Nimesikiza ngoma tano ambazo nazipenda na ngoma nyingine, vibe ya kutosha. Cheers.
The Playlist.